Collabo nao wa dunia au mimi siwezi fanya na collabo.
Kwa hivyo unajaribu hata Diamond leo akikuita akwambia fanya naye collab, Alikiba nini, Harmonize, Rayvanny nini, unaka au
Ah, hatani yangu. Siwezi, siwezi. Manake pia uimbaji haiwezi shuka kama huna Mungu.
ni kweli.
Utaimbia nani na huna Mungu?
This a boy Dojes Dogo, rais wa KUT mwenyewe mtu wangu. Bila kusahau show hii imeweza kuletwa kwenyu na Wazito 254 mtu wangu, chini ya mkurugenzi mwenyewe Bullet Olv. Na bila kusahau leo tuko maeneo fulani mtu wangu, tumetulia na leo niko na msanii yule amekuwa akiuliza amepotea siku hizi kwenye stage hawamuoni, leo niko naye hapa. Inakuwaje?
Ah, niko poa.
Uko poa kabisa?
Sasa mko poa?
Wako poa wa labda kwa majina ungependa kujua labda unaitwa nani?
Nashukuru. Okay, mimi kwa majina. Okay, kando tuseme na majina. Jua fight kusema majina naitwa mtu fulani. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yeye ndo nabii wa maisha yangu. Kwa majina naitwa Zainab Manela from Congo. Nimekaa Kenya sana, msishangae. Nawapenda.
Yeah, anaitwa Zainab Manela all the way from Congo. So kwa mara ya kwanza leo rais na muoje mtu from Congo. Mmenizoea nikioja wa Tanzania wa wapi, lakini leo niko na Mkongo. Zainab, unajua ni kitambo sana nilikuona ukiwa labda kwenye show ukiimba, labda kipi kilikusibu ama siku hizi mbona uimbi?
Ah, nachipuka, naimba bado na siwezi hata kuimba. Bado naendelea.
Bado unaimba?
Yeah.
Lakini kitambo mimi kama unajua hiyo kipindi nilikuwa ni msanii. Siku hizi kuna show zinatokea za Eldoret, lakini Zainabu sikuoni, ndio maana nimeamua nikuulizie.
Mimi naimba kutoka sana sana mashughuli, kutoka pale kule huku. Haja saa lazima utafute. Ndio unatafuta pia Mwenyezi Mungu anataka pia ukuwe mtu wa kutafuta.
Ni kweli.
Maana wewe siwezi kuja kama umekaa pale.
Ni kweli.
Lazima uko umejitoa dhabihu, utafute ndio pia Mwenyezi Mungu akuone hali za kwako.
Ni kweli.
Ah.
Na labda kwenye kwa upande wa muziki, labda ni changamoto gani ambayo unapitia kwenye muziki?
Changamoto ni mingi, unapitia shida, lakini nikwambia Mungu tu akuokolee. Maanake ukiwa mwimbaji unaweza hata enda kulala kwa kibanda pale ufungiwe mlango ikiwa kafuli. Unaweza enda pale kwa mama Pima ulale kwa kibanda wewe uko tu. Lakini kuwa unaomba Mungu tu, Mungu anakutetea na unasonga viwango vingine.
Okay, na katika usanii wako labda ulianza kuimba lini au ulianza kuimba mwaka gani?
Okay, nilianza kuwa na dreams nikiwa mtoto. Nilikuwa kwanza actor, nilianza kuwa nilikuwa kadogo kidogo, lakini wazazi walikuwa wanajua kama niko na dreams. Nikakuwa footballer, nikacheza mpira. Hiyo sikuwa nimesema, acha niseme tu. Nikakuwa nacheza mpira, kwa nakuja nyumbani napigwa, lakini mimi naenda kucheza mpira. Kidogo naenda kudance na dance na dance. Narudi nyumbani, wazazi wanashindwa huyu anatoka wapi? Kumbe ni hiyo dreams ilikuwa inanisumbua. Uimbaji nilikuwa nikilala tu naamka na wimbo, nikilala naamka na wimbo.
Okay, na labda nikuulize ni msanii gani hapa Afrika au hapo nani ungependa kufanya naye collab?
Oh, msanii mwenye zapenda kufanya collabo na yeye Anastasia Mukabwa huyo.
Anastasia Mukabwa mtu wangu. Anastasia Mukabwa, popote ulipo umesikia kuna dada hapa ambaye anasema angependa kufanya nawe collab. Kwa hivyo Anastasia, popote ulipo mtu wangu, lazima mtafutane. Alafu angependa na msanii gani hapa Kenya ama hapa nani Afrika au hutaki kufanya naye collab, hutaki kumsikia kabisa nani?
Ah, msanii mwenye ningependa
Msanii ambaye haumtaki kabisa, yani hata akikuitisha collab unasema huyu mimi hata wewe unasema huyu hapana, huyu hapana, ni msanii gani?
yaani mwenye simtaki sana. Ah, wasanii wenye naweza sema sizitaka kufanya collabo nao wa dunia au mimi siwezi fanya na collabo.
Kwa hivyo unajaribu hata Diamond leo akikuita akwambia fanya naye collab, Alikiba nini, Harmonize, Rayvanny nini, unaka hauwezi kabisa.
Ah, hatani yangu. Siwezi, siwezi. Hata kwa kijiko.
Amesema yeye aweze kufanya collab na wasanii wa duniani ambao wanaimba nyimbo za dunia. Amekuwa ni Zainabu ambaye nimekuwa nikizungumza naye all the way from Congo. Kwa hivyo ndugu zangu wa Congo, mwanze kunifollow sababu leo nimewaletea msichana wenu.
Na ningependa sana watu waokoke.
Labda okay, labda kitu gani ambao unaweza kuambia watu ambao wanatusikiliza ambao wanatutazama, Zainabu?
Ningependa kuambia watu hivi, watu wa maombi, Mungu wa maombi, omba, kuwa mtu mwenye ambaye unaenda kwa kila siku kumtafuta Mungu. Manake pia uimbaji haiwezi shuka kama huna Mungu.
Ni kweli.
Utaimbia nani na huna Mungu? Lazima uende maombi, uombe, Ukuwe mtu wa kupenda wenzako, penda adui wako, msalimie mara saba kwa siku, hata kama hatakata kukujibu, lakini wewe msalimie, hata kama wanasema msalimie, alafu nini hiyo maka yake kawe nini jivu. Wewe endelea kumpa salamu za Mungu, manake Mungu anapenda ule mtu mwenye anapenda kusalimiana. Penda jirani yako sana na upende watoto sana. Watoto ambao ni malaika. Usipende kuchukia mwenzako wakamwongelea mabaya, useme huyu sura mbaya, mweusi, mweusi, sijui anakaaje. Don't judge you. Mungu acha mwenyewe akajaji huyo jamaa. Manake ndiye alimpea kibali, akampea mwito.
Ya mtu wangu, nafikiri umeweza kusikia word of encouragement kutoka kwa Zainabu mtu wangu. Amekuwa ni mimi wenyu rais wa KUT mwenyewe, na leo nimekuwa nikizungumza na msanii all the way from Congo Lee, mtu wangu, kule kwa kina Zambe Zambe. Nimekuwa nikizungumza na mtu kutoka Congo, mtu wangu. Kwa hivyo kama uko pale nje na hujasubscribe, hujaweza kunifollow katika KUT Online TV, mtu wangu, endelea kunifuatilia pale Facebook katika KUT Online TV, nifuatilie pale TikTok KUT Online TV, na pia pale YouTube usikose kunifuatilia katika KUT Online TV. Kwa hivyo asanteni sana wote ambao mmeweza kututazama na kutufuatilia. Amekuwa ni mimi wenyu Dojez na nimekuwa na Zainabu. Asanteni.